Napata ile joto la wiki ya kimataifa, sababu sisi tunahusika na hiyo michuano ya kimataifa, na ndio maana tukampelekea Ruvu Shooting pira la kimataifa, tukampasua goli 4, goli safi kweli kweli. Tumefurahi kwa sababu ni aina ya ushindi ambao tulihitaji, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimetufanya hii leo tufurahie sana ushindi huu wa leo. Kwanza, beki wetu kipenzi Shomari Salum Kapombe amecheza mchezo wake wa 100. Si kazi ndogo kufikisha mechi 100, hasa kwa timu kama Simba ambayo kiwango kikishuka kidogo tu maana yake ni kwamba watu wanasajili mtu mwingine ama kocha anapanga mtu mwingine. Mechi 100 maana yake ni misimu mitatu consecutive ndo anatimiza mechi 100. Lakini kitu kingine ambacho kimetufurahisha sana hii leo, nahodha wetu kipenzi wetu John Raphael Bocco Adebayo amefunga goli lake la kwanza kwenye msimu.
Tumpashie, tumpashie, tumpashie.
Amepitia kipindi kigumu sana, amepitia ukame mgumu sana, lakini tuliwaambia wanasimba kwamba tuendelee kumuunga mkono.
Kweli.
Ni John Bocco wetu, ni nahodha wetu, ametupa vikombe 4 vya ligi kuu ya NBC, ametupa vikombe 3 vya kombe la shirikisho la Azam Sports, ametupeleka robo finali 3. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kumuunga mkono, na kweli leo hii round ya 22 John Raphael Bocco anafunga goli lake la kwanza. Tunasema hivi wanasimba, tumefurahi na tunampongeza sana na hatumdai. Lakini kingine ambacho kimetufurahisha sana sana hii leo ni kipenzi chetu Inonga Baka. Hii leo amefunga goli lake la kwanza pango mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo tumefurahi kumuona Inonga akifunga goli lake hilo, goli zuri, na tumeona celebration yake nzuri kweli kweli. Kwa hiyo wanasimba hii leo tunakwenda kulala tukiwa na furaha kweli kweli. Lakini tuliwaambia Ruvu Shooting, mmemsumbua Yanga Kigoma, msitegemee mtamsumbua na Simba. Yule mliyemsumbua mnafanana naye, haijalishi mlifunga goli ikakataliwa, lakini hii ni Simba Sports Club, mziki mnene, tumemfunga goli 4 ukijumlisha na zile 3 za CCM Kirumba round ya kwanza, jumla msimu huu Ruvu Shooting tumemfunga goli 7. Zilikuwa 7, 7 jumlisha 7 14. Yeye mwenyewe Zaka Zakayo amekiri kwamba msimu huu amekuwa na msimu mbaya, na akaufananisha msimu huu na msimu ambao walitaka kushuka daraja kama ambavyo wanataka kushuka daraja msimu huu. Kwa hiyo hoja yangu ya kusema kwamba timu nyingi ni dhaifu, maana yake ni kwamba ina uhusiano moja kwa moja na kauli ya Zaka kukiri kwamba msimu huu wao pia wana timu dhaifu.
Mzee wa Mikito Nunu.